Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia uwekezaji Angellah Kairuki amefanya ziara katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC ili kujionea shughuli za huduma za mahala pamoja zinazoendelea kituoni hapo zenye lengo la kurahisisha huduma kwa wawekezaji. Kairuki katika ziara yake hiyo alianzia kwenye eneo la huduma za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Mmoja na wa idara ya kodi za ndani na mmoja wa
Kuna nyinyi kwenu inakuwa ni TIN, VAT.
Ni TIN tu, VAT inatolewa kwenye ofisi za mikoa. Hapa kikubwa ni kutoa ushauri kwa wawekezaji juu ya taratibu za kikodi na misamaha ambayo kama mwekezaji yeye anaweza akapewa kulingana na aina ya mradi anaotaka kuja kuwekeza.
Kwa nini na VAT msitoe wenyewe hapa?
VAT kwa sababu haiko chini ya sheria ya nani, sheria ya uwekezaji ambao wawekezaji ambao wako chini ya kituo cha uwekezaji haihusishi VAT.
Lakini issue si ni kumsaidia, eh? Issue hapa tunachokifanya ni kumrahisishia huduma mwekezaji.
Ndio, ndio, ndio,
Whether iko kwenye sheria gani, issue anafanya afisa yule yule wa TRA na atafuata taratibu zinazohitajika.
ndio, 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 mimi
That's the issue. So mwisho wa siku yule mwekezaji atakuwa na taratibu za kikodi za kufuata na atatakiwa apate vyeti vyote hivyo vya kikodi.
ndio, ndio, ndio.
Hiyo sio issue.
Kwa hiyo ni
Otherwise inakuwa haina maana kwamba aguse hapa TIN. Kwa nini basi na TIN asingeifuata kule kule kwenye mkoa? Angeifuata na TIN kwenye mkoa.
ni kweli, ndio, ndio,
So long as TIN anaipata hapa, hata na VAT anaweza kaipata hapa. Cha msingi upewe wewe maelekezo ya taratibu gani za kufuata, na unayetoa wewe ni wewe wa mamlaka ya TRA.
ndio,
Haina maana kitu kimoja cha taasisi moja anakipata kwenye sehemu zaidi ya moja. Hapo kweli tunakuwa tumefanya one stop facilitation au inakuwa ni taasisi mbalimbali anapitia?
sawa,
So the whole point ni kusaidia kupunguza muda, kumpunguzia gharama, lakini pia kumpunguzia usumbufu.
ndio,
That's the only issue. Inafanywa lini? Inafanywa na nani? Hiyo mimi sio concern yangu.
sawa.
Kabisa kabisa.
Na baadaye akaenda Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC.
Niko hapa kwa ajili ya kutoa mwongozo, ushauri na chote kama mwongozo wote ambao unahusiana na kama mwekezaji ni nini anapaswa kufanya.
Na kama kuna malipo yoyote pia anafanya kwenu.
Hapana, kwa kwangu utaratibu wetu kupitia TIC hakuna malipo yoyote. Malipo yoyote yanafanyika ofisini.
Kwa hiyo ni kumueleza procedures tu.
Procedure.
Alafu kile kitu anakifanya ofisini.
Yes, procedures kama hii ambapo na kipeperushi kwamba nini anapaswa kufanya kwenye hatua ya awali. Yes.
Sasa hata hichi singeweza kupewa ofisini kwako,
Ndio, ndio hapo tuna challenge pia.
si ndio? Maana the whole point ya wewe kuwa hapa, tungependa pia na baadhi ya vitu vifanyike hapa na maamuzi yako, otherwise kumpa kipeperushi hapa it's not an issue.
Yes, yes. Ndio,
Hichi kingeweza kama mnataka, hata receptionist wetu hapa TIC angeweza kukigawa.
ni kweli, ni kweli Mheshimiwa Waziri, tunafahamu hilo na wenyewe
Hapana, hapana. Hii sio huduma ya mahali pamoja ambayo tumeikusudia kwa mujibu wa sheria.
kweli,
Kwa tafadhali wafikishie kabisa, na sisi tutakuja kukaa nao, tutawaitisha.
ndio, ni kweli.
Sio huduma tunayohitaji. Kama issue ni kutoa huduma kwa kumpa tu kipeperushi, hapana.
Kaimu mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wawekezaji Anna Limo alizitaja changamoto kadhaa kwenye baadhi ya taasisi zinazotoa huduma kwenye eneo hilo.
Hawana mamlaka hata yale ya ishu za mwanzo kabisa katika kuwasaidia wawekezaji. Lakini taasisi nyingine zote ambazo ziko hapa TMDA, yeah.
TBS, NEMC, Posta.
Lakini taasisi nyingine zote hapa kwenye One Stop Center zilianza hivi hivi kama hawa, lakini katika maboresho ya utendaji kazi wao katika kuwasaidia wawekezaji kutekeleza, ndio walikuwa wanakaimishwa baadhi ya madaraka.
Ndio tunataka wawape mapema.
Lakini kitu kingine hivyo cha msingi ni kwamba baadhi ya taasisi wamefikia mpaka hatua ya kuamua kwamba as long as mtu ana cheti cha TIC anatakiwa kuanzia TIC. Kwa hiyo wameshawazoesha wawekezaji hivyo. Lakini kwa taasisi hizi ambazo umezungumza nazo hizi nne ambazo zina hiyo changamoto, bado wawekezaji kule wanapokelewa. Kwa hiyo sasa wenye cheti cha TIC apart from wengine ambao hawana. Kwa hiyo sasa haoni kwa nini aje, ndio maana wanakuwa mara nyingi wanajifeel wako idle, lakini wale wawekezaji wangekuwa wamekuwa directed huku, wangekuwa wako busy sana.
Kwenye zile facilitation committee kikao chenu inabidi muarifu haya. Yes. Takapokuja mwezi ujao nikute kwenye taasisi hizi nne hali imebadilika.
Sawa.
Sawa? Mwezi mmoja.
Kairuki akataka kushuhudia mfumo wa kielektroniki wa mawasiliano unaounganisha huduma hizo za taarifa za wawekezaji.
Vya miradi yote anaviona huu ni mradi mmoja.
Huo mmoja mpaka aone kwa kila aliye facilitate Au anaweza akaona the status yote na comments.
Yeah. Anaona zote. Huu ni mradi mmoja nimeufungua, anaona vitu vyote.
Sijui kama unanielewa. Badala ya kuangalia kwa Anna Limo, badala ya kuangalia kwa Fina, badala ya kuangalia kwa Privata, straight away aone what is the status na comments.
Yes.
Kama kuna any comments, kuwe kuna kirubric au column maalum kwa ajili ya comments.
Okay, basi yani
Sijui kama unanipata. Other than kuclick, suppose atajuaje kuna comment?
hapa hakliki. Akifungua mradi anaona comment za watu wote, ya kwangu, ya Fina, ya Private.
Hebu nionyeshe mfano kwako wewe kwenye comment ya chini.
Huu mradi ni mradi mmoja. Kwa hiyo comment zote zinazohusiana na huu mradi step by step zote ziko hapa, hahitaji kuclick.
Wewe sasa hapo ndio unionyeshe sasa.
Ni hizi hapa. Kuanzia secretary alipoingiza, kuanzia
Ndio unionyeshe kwa secretary kama kuna comment, yani wewe unaonaje by mfano.
hapa mfano kama secretary ameingiza hajapata tatizo, kwa hiyo hataweka comment.
Sawa, nionyeshe kwenye tatizo sasa.
Hapa payment ameonyesha payment haina shida, ime verified.
Verified.
Then imekuja kwa officer, officer ameandika kabisa all required documents are okay.
Haina shida.
Inakuja kwa manager, inakwambia our project zimemeet registration requirement, kwa hiyo hereby
Kwa mradi huu hauna shida.
hauna shida.
Kwa wenye shida,
Sasa
haya huu hapo sasa. Hiyo ni ya kwako wewe mwenyewe.
hii hapa sasa nimekuonyesha huu mradi kwa sababu mradi ikitoka yote ina maana hapa haibaki, ni mpaka kwenye ripoti. Ni kama ambavyo manager alikuwa anakuambia, yani manager akiitoa miradi kuja kwangu kwenye ripoti inaonekana pale ni mapungufu ya system ambayo tumeyanote.
Ripoti unaiona hapo? Hiyo ndo mapungufu hayo. Si ndio? Yaani wewe you should know the report from your system.
Hiyo tumeiona, ndio maana hili group la IT limeondoka.
Muda ni mrefu, si ndio mamangu? Muda inatakiwa straight away mnapogundua mapungufu ile module warekebishe.
Tumeirekebisha, ndio maana wameondoka.
Mpaka wakarekebishiwa wakienda huko.
Hawaifahamu jinsi ya kurekebisha hivyo vitu.
Mmewashirikisha hii government.
Tumewashirikisha.
Wakaona mapungufu hayo.
Watu wa IT wamewashirikisha.
Hii government imekuja wakakaa wakaangalia system.
Na watu wa IT.
Akatoa ushauri wa kuboresha chumba cha mashauriano baina ya TIC na wawekezaji.
Tunatoka hapa kuja huku. Kuna sehemu iko wazi. Mngeweza hata mkatenga hata kijitent au kitu fulani, hata kikanopi, wakakaa pale.
Okay, pale kwenye garden. Yeah. Sawa sawa.
Kuliko hapa siri ya mtu mmoja na mwingine naye anasikia.
Sawa sawa.
Sio vema. Sawa?
Yaani tunashukuru.
Thank you.
Thank you very much.
Ndio. Ndio hicho kidogo.
Na baadaye akatoa ushauri wa masuala kadhaa yakiwepo ya ardhi.
Mafanikio ambayo tumeyapata kama TIC na kama taifa kupitia uwepo wa One Stop Facilitation Center kitengo cha ardhi. Kwamba building permits labda kadhaa
Sawa sawa.
Ndio.
ziliweza kupatikana kupitia TIC One Stop Facilitation Center.
Sawa sawa.
Kama ni issues za kupata hati zisizo za asili kadhaa zimepitia hapa, lakini pia na zile hati za kawaida na yenyewe pia kuweza kuonyesha pamoja na chochote,
Eh,
Sawa sawa.
kama ni masuala ya OSHA kwa kiasi gani, kwa idadi gani walifika kadhaa na kadhaa waliweza kuhudumiwa kwa ujumla wake, na wangapi waliweza kupata mafanikio ya kupata vyeti hivyo.
eh, ndio.
TBS hivyo hivyo, TFDA na taasisi zingine zote ikiwemo NEMC na kwingineko.
Sawa kabisa. Sawa.
Sawa sawa.
Tuonyeshe haya. Kama kuna makusanyo pia roughly ambayo waliweza kukusanya kupitia hapa, tuonyeshe pia ni kiasi gani.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Ziara, kuna part kabisa za delegation za masuala ya investment kadhaa zilikuja kwa ajili ya kitu gani na tumefikia status gani.
Sawa. Sawa sawa.
Inawezekana mengine yasiwe ya kwako direct, yakawa labda yanahusiana na idara zingine.
Yeah, maagizo nitayapeleka idara husika.
At least kazi zenu kwa ukubwa kwenye budget pia iweze kuonekana ni nini haswa mmeweza kufanya.
Sawa sawa.
Sawa sawa.